Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Inshallah tutaangazia dhikra ambayo kwamba ni fupi lakini thawabu yake ni kubwa zaidi na ujira wake ni mkubwa. Imesimuliwa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, man dakhala suqa faqal, yeyote ambaye kwamba ataingia sokoni kisha akasema dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenye kusema dhikri hii, kataba Allahu lahu alfa alfa hasana, ataandikiwa mema 1000. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, vile vile atafutiwa na madhambi 1000. Wa rafa'a lahu alfa alfa daraja, na vile vile atanyanyuliwa daraja 1000. Kwa kusema tu maneno haya itakuwa ni sababu ya kufanyiwa haya. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ya hadithi hii akasema sallallahu alayhi wasallama, wa bana lahu baitan fil janna, na kwa kufanya dhikri hii itakuwa ni sababu ya kujengewa nyumba katika janna ya Allah azza wa jalla, katika pepo ya Allah azza wa jalla. Dhikri yenyewe narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bila shaka ni maneno mafupi yenye malipo makubwa zaidi. Inshallah tutupupie katika haya ili tuweze kupata naam fadhila hizi ambazo kwamba Allah azza wa jalla humpatia mtakaye. Barakallahu fikum wa juzitum anna khaira.